Si wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillahi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha pili cha kupokea maswali, majibu ya maswali ambayo tumetoka kukusanya kwa muda mchache uliopita. Lakini kwa siku chache zilizopita kuna swali moja tuliulizwa kupitia hapa hapa katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Lilikuwa ni swali kuhusiana na kafara ya nadhiri. Nadhiri kwamba mtu ameweka nadhiri kwamba akitokea kitu fulani, kwa mfano nikipata mtoto basi nitachinja, au mtu ameapa wallahi nitakipata mtoto nitachinja mbuzi, alafu sasa akashindwa kupata kichinjo, akawa sasa anataka kuvunja ile nadhiri yake au kile kiapo chake, kwa sababu nadhiri na kiapo ni kitu kimoja. Kwa hiyo maelezo tuliyotoa kipindi cha nyuma ilikuwa haikukaa sawa sawa, nikaomba tafadhali, naomba turudie swali hilo alafu tuliweke vizuri. Naam, swali letu linajibiwa na aya katika Qur'ani katika Suratul Maida aya 89. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yu'akhidhukumullahu bilaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuchukulieni mnapoapa bila kuwa mmekusudia kwamba mko katika makosa, walakini mnapokuwa mmedhamiria alafu mkaapa kwa umetia msisitizo katika kiapo chenu, alafu sasa mnataka kukivunja, anasema fakafaratuhu it'amu 10 masakina min awsat ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kwa maana kafara sasa ya kutaka kutengua kwamba pengine umeshindwa kutoa kufunga nini, labda umeshindwa kulisha, umeshindwa kufunga au manake umeshindwa kutekeleza ile ahadi yako ulikuwa umekusudia, basi inabidi ufunge itaamu 10 masakina min awsat ma tut'imuna li ahlikum, kwa maana uwalishe maskini 10 katika chakula cha kati kwa kati ambacho wewe mwenyewe unakitumia, au kiswatuhum, au kuwavalisha nguo, kwa maana watafutie nguo wanunulie, au tahariru raqaba, au kumwachia huru mtumwa. Na utana katika zama zetu leo hakuna watumwa. Kwa hiyo hapo ndipo inapokuwa unaweza kuwa sasa wewe umekuwa ni mwenye kufanya nini? Faman lam yajidi, atakayeshindwa kuwalisha maskini 10 au kuwavalisha nguo, akashindwa kufanya yote hayo au kumwachia huru mtumwa, basi la nne anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum, basi afunge siku tatu na hiyo ndio kafara ya viapo vyenu. Idha halaftum wahfadhu aymanakum, mnapokuwa mmeapa na hifadhini, msichezee viapo vyenu. Kwa hiyo mnaweza mkakutwa na majanga kama haya, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa ametia nadhiri au ameapa kutokufanya kitu ambacho ni halali katika sheria. Kwa hiyo matokeo yake itabidi afanye hayo. Naam, swali letu la moja kwa moja kwa siku yetu ya leo ni kutoka kwa Umu Saidi wa hapa Dar es Salaam. Alikuwa anataka kujua udhu wa kisuna hasa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha namna gani. Kwa hiyo tutajaribu kueleza kwa haraka kwa sababu ya muda wetu ni mchache. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna viungo takriban vimeelezwa ni vinne katika Qur'ani, alafu na viwili vimeelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ndio wanasema ni nguzo zinakuwa ziko sita za udhu. Ya kwanza ni uso, ya pili ni mkono wa kulia na mkono wa kushoto, alafu kupaka maji kichwani, kwa maana mikono inahesabu ni mbili, mmoja usoni, uso wote maana yake, alafu mikono yote miwili, mbili, tatu kupaka maji kichwani, na nne ni kusafisha miguu. Alafu katika hadithi zilizosisitiza katika nguzo zikatajwa mbili katika vitabu vya fiqh ni tartib, maana yake usianze miguuni alafu ukaja kichwani alafu ukaja mikononi alafu ndio ukamalizia usoni. La, ufanye kama utaratibu ambao umekuja katika sheria, uanze usoni, mikononi, mikono yote miwili mpaka katika fundo mbili, alafu upake maji kichwani, alafu uje miguuni mpaka katika fundo mbili, alafu ufanye taratibu hizo, maana yake ni nguzo nyingine, na mwisho ni almuwala, kwa maana ya kufuatanisha. Usio unaosha uso peke yake alafu unakwenda kufanya shughuli zako nyingine, baadaye unakuja kuosha mkono tena, baadaye unaenda, la, ufuatanishe taratibu hizo mpaka mwisho. Ndio nguzo hizo ziko sita katika nguzo za udhu. Hasa lakini dada yetu huyu alitaka kujua kuhusu kupaka kichwani maji ni namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavua kama ni kofia yake au kilemba chake, alafu anaingiza mikono yake katika maji, alafu anaitoa. Akishaitoa awe mwanamke au mwanamume vile vile anafanya hivyo hivyo, alafu ndo anapaka maji kuanzia mbele ya kichwa mpaka nyuma kwenye usogo, alafu anarudisha tena mpaka mbele. Basi hapo anakuwa ameshapaka maji kichwani. Alafu maji hayo hayo ambayo athari yake imebaki katika mikono bila kuchukua mengine, anaingiza katika masikio yake ndani, vidole vya shahada vinaingia ndani ya masikio, alafu vidole vya gumba vinapita kwa juu. Kwa hiyo hapo anakuwa amemaliza sehemu ya kichwani, ndipo anapokwenda katika miguu. Kwa hiyo ni kupaka mara moja, sio mara tatu kama ambavyo watu wengi wamezoea katika utaratibu wao wa kuwa wanakuwa ni wenye kutia udhu. Kwa hiyo ni mara moja tu kichwani, na ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama viungo vingine ni mara tatu tatu. Ndugu yetu Abu Arkam wa Zanzibar alikuwa anataka kujua, je, inafaa mtoto kunyonya hali ya kuwa mama yake anaswali? Swala hapana, kwa sababu hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali, na Mtume anasema huwa anapenda kama ilivyokuja katika sifa salati nabii sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Sheikh Nasiruddin Al-Albani, anasema Mtume alikuwa akiingia katika swala na kusudia kurefusha swala yake, lakini akisikia mtoto analia basi anafupisha swala yake, yule mama apate kuwa na nafasi sasa ya kuweza kumnyonyesha huyo mwanaye anaelia. Kwa hiyo ina maana ni kwamba mtoto akiwa ananyonya, anataka kunyonya na mama anaswali, basi ni vizuri kwanza amwache, amnyonyeshe kwanza amalize, alafu kwa sababu kunyonya haichukui masaa yote, atamnyonyesha kwanza mtoto wake, akimaliza basi atachukua swala yake na kuanza kuswali. Kwa hiyo atajaribu kumbembeleza, kumliwaza mpaka anamaliza swala zake, basi anakuja kumnyonyesha aliyekuwa yuko huru, asijishughulishe ndani ananyonyesha huku anaswali, la. Kwa hiyo ni vizuri amalizane na mtoto alafu ndio afanye nini, aendelee na swala yake. Lakini kumnyonyesha ndani ya swala la, haitopendeza kwa sababu itamuondoa katika khushu'i. Allahumma labda kama itakuwa labda ni sala ya namna gani ambayo pengine hakuna maana yake, hata kama ni swala za sunna anaweza akae, sio lazima pengine akaswali swala zote, ajiweke pembeni kwa sababu ya dharura, na Allah anajua mtoto wake huyu anahitaji kupata riziki yake, na ni mtoto mdogo, huwezi kuacha wewe unaendelea kuswali tu huku mtoto analia kule, anaweseka kule kwa sababu analia, anajipiga piga, eti mama anaendelea kuswali. La, hiyo swala itakuwa ina khushu'i. Kwanza mtoto wako ni aula zaidi, alafu unakuja kwa Allah subhanahu, kwa sababu hata sisi watu wazima, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema la salata idha bihadrati at'am, kwa maana hakuna swala chakula kinapokuwa kimehudhuria. Kwa hiyo utaona ni kwamba chakula kikihudhuria na tayari wewe unasikia njaa kiasi ambacho ukisimama katika swala unakuwa una mawazo ya kile chakula, basi kwanza kula kwanza, alafu ndio uende ukaswali. Sasa ikiwa mtu mzima anaambiwa hivyo, seuze mtoto mdogo bwana. Kwa hiyo inabidi aende amhudumie mwanaye, alafu ndio aende akaswali. Na ndugu yetu Mfaume wa Songea alikuwa anataka kujua kuhusiana na kutikisa kidole katika sala. Je, hii imethibiti au inakuwa namna gani? Naam. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake hicho cha sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannaka taraha, kana kwamba unaiona swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba alipofika katika masala ya tashahudi akaelezea mwisho akasema wa kana yuharrikuha, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakitikisa wa huwa yad'u, na hali ya kuwa anaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kusoma tashahudi yote na mwisho na dua anaomba na huko anakitikisa. Na katika maelezo ya hadithi Mtume anasema la hiya ashaddu ala shaitani min alhadid, kwamba hiki kidole kinakuwa ni kizito sana juu ya shetani kuliko ya chuma, kwa maana ya kwamba kitakuwa wewe unakuwa kinakuzurudisha mawazo yako na fikra zako katika ibada ya swala kuliko kuwa umetulia tu namna hii, akili zinaweza kuhama katika swala. Almuhimu. Kwa hiyo lakini hiki tukitikisa namna hii, Mtume anasema kina uzito juu ya shetani kuliko chuma. Namna gani, ni kaifia, ni vipi, anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio ambaye amemfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kuswali, kama vile anavyosema Mtume alkatfu bilkatfi walqadam bilqadami, kwa maana mnaposimama katika safu basi ni bega kwa bega, mguu kwa mguu. Akasema wala tatruku alfuraja lishaitani, msimwachie shetani mwanya. Sasa baadhi ya watu kwa kutumia akili zao na kutaka kuradi pengine maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema inakuwaje huyo shetani aje ahangaike kupita baina yangu mimi na mwenzangu ambao tumesimama pamoja, aache kupita katikati ya miguu hali kuna nafasi kubwa tu. Hizi ni akili za kibinadamu unazitumia katika mambo ya ibada ya mafundisho ya swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni kinyume na usahihi wa hali ilivyo. Kwa hiyo hadithi hipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo ndani ya swala. Na swali lake lingine ndugu yetu Mfaume alitaka kujua kufunga ndoa na ya kiserikali baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, tena wakafungia sijui wanaita bomani au serikalini, vipi ndoa hii? Hii ndoa haitambuliki katika Uislamu.
Kwa sababu inafungwa katika taratibu ambazo sio za Kiislamu. Kwa hiyo ni ndoa batil, na hawa wanakuwa wanafanya zinaa, kwa sababu hapo itakuwa Muislamu shekhe hajahudhuria, hakuna haisomi ndoa yenyewe, hakuna taratibu za ndoa zinakuwa hazifanyiki. Kwa hiyo hii inakuwa tu ni uchafu wa zinaa, wanaendelea watu namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa ifungwe sheria chini ya sheria na taratibu za Kiislamu zilizowekwa na Uislamu, sio kufungwa kwa serikalini na tujue hao wanaofungisha wana taratibu ni Waislamu au sio Waislamu. Alimuhimu kama itakuwa tena ndio sio Waislamu, maana yake hiyo inakuwa ni zinaa, wala haijuzu katika mafundisho yetu ya Kiislamu. Naam. Swali lake la tatu alitaka kujua, je, kusoma dua mwanamke kwa mfano akiwa katika siku zake, je, inafaa? Naam, inafaa. Dua ni vyote inajuzu, hata Qur'an al-Karim itakapokuwa sio mwenye kushika msahafu, ndio ambalo lina khilafu kwa wanachuoni. Kwa hivyo kutoka katika khilafu ni kutokushika, lakini kama mwanamke amehifadhi Qur'ani alafu anataka kufanya muraja, unajua katika siku 7 nzima bila kurejea katika Qur'ani anaweza kuwa anasahau. Kwa hiyo ni vizuri anasoma Qur'ani, anaweza kumwambia mwenzie amshikie msahafu, hebu nishike msahafu, ndugu yake, kaka yake, mama yake, ndugu yake mwingine ambaye yuko msafi, yeye akawa anafanya muraja hali ya kuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kusoma dua, anaomba, anasoma dua. Na tena ni vizuri hata usiku wakati wa kwenda kulala, kina dada zetu na kina mama ambao katika hali hii ni vizuri wakachukua na udhu. Ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku nyingine akimaliza haja zake na wake zake usiku, akiwa amechoka, hawezi tena, hawezi kwenda kukoga usiku huo huo, basi alikuwa anakwenda anachukua udhu, alafu anakuja kulala. Angalia, anachukua udhu ambao haujuzu, hauwezi kuswali kwa sababu una janaba, au wewe kama mwanamke una hedhi huwezi kuswali kwa sababu huruhusiwi katika sheria. Na hata kama utaswali mwanamke akiwa katika hali hiyo, au watu waliomaliza tendo lao la ndoa alafu anataka kuswali alikuwa na janaba japokuwa amechukua udhu, swala yao ni batili na wanapata dhambi. Kwa hiyo ni vizuri hata mwanamke ambaye yuko katika siku zake basi achukue udhu alafu aje alale, pamoja na kwamba amejisafisha, lakini udhu huo anaochukua haumruhusu kuswali. Basi ni katika sitra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwudhu silahu almu'min, kwamba udhu ni silaha ya muumini na ni kinga ya usiku kucha, kwa sababu unapochukua udhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaenda kulala na kabla ya kulala ukafanya zile adhkari zilizokuja katika sheria, basi unakuwa katika hifadhi ya Allah. Hata wachawi na wanga na wadudu gani majini waovu wale wanajaribu pengine kuja kutaka kukuvaa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakukuta kana kwamba unawaka moto. Kwa hiyo kila wakijaribu wanakukuta hawawezi kukuingia. Wewe umelala umeburudika, burudani baridi safi kabisa, lakini ukienda kujitupa tu kitandani na hali ya kuwa katika siku zako kama hivi au katika janaba, alafu unaenda kulala huna dua huna nini, ni rahisi sana kuvaliwa na haya mashayatini, waliyadhi billah. Allah tulinde, wallahu aalam. Naam, ndugu yetu Mudathir alikuwa anataka kujua kuhusiana na Torati, Zaburi na Injili na Qur'ani. Hasa hizi Torati, Zaburi na Injili na Qur'ani zimetajwa namna gani katika Qur'ani? Zimetajwa kwa mujmal, na Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala amenukuu na katika yaliyokuwemo baadhi katika Torati, katika Zaburi na katika Injili, akayaweka ndani ya Qur'ani katika mfumo wa Qur'ani. Kwa hiyo yote ni Qur'ani. Wala huwezi kusema kwamba hii ni Injili, wala sio katika Qur'an, la. Yale baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayajua Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba haya aliwaeleza watu wa Daudi, aliwaeleza watu wa Musa katika Torati, akawaeleza watu wa Isa katika Injili, na yanayohitajia kuyafahamu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ndio akayakusanya jumla katika Qur'ani. Kwa hiyo yote yamekuwa ni Qur'ani, wala si kwamba ametenganishwa, hapa ni Torati, hapa ni Zaburi, lakini Allah amevielezea kwamba ni katika vitabu vyake vilivyotangulia na waliokuwa kabla yetu, maana kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa Qur'ani wamefanya taharifu, wamebadilisha baadhi ya mambo mengi, wakapindisha pindisha, wakaongeza mikono yao, uchafu mwingi umeingizwa kiasi ambacho vimepotea katika asili yake. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya yaliyo sahihi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, hadithu an bani Israila wala haraj. Lakini zungumzieni yale yaliyomo katika Bani Israila wala haraj, isipokuwa katika yale ambayo yamewafikiana katika kitabu changu, maana Qur'ani na mwenendo wangu na kufundisheni. Ama yale yanayokwenda kinyume na ya mafundisho yangu, basi hayo yaacheni, ni wa kwao. Kwa mfano kama amri ya kufunga saumu katika Biblia na katika mafundisho ya Nabii Isa alikuwa anafunga siku 40. Lakini sisi katika Uislamu tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga siku 29 au 30 kulingana na mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo hatuwezi tukafunga sisi siku 40 kwa sababu eti Injili au katika mafundisho ya Nabii Isa yalikuwa anafunga siku 40. La, sisi tunabadilisha kwa sababu tunayemsikiliza hivi sasa ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu yetu vile vile anataka kujua Kwamba katika ukiwa unaswali ukishanyanyuka katika itidali, na ukisha itidali ukinyanyuka juu, je, unaweza tu ukaishia kusema rabbana walakal hamd badala ya kusema samia Allahu liman hamida, useme tu rabbana walakal hamd alafu ukaenda kusujudu? Je, inafaa? Naam, inajuzu, na ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha mwanzoni. Lakini katika kwamba ubora zaidi ni kuleta kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikipokea kutoka kwa sahaba wake, kwa sababu kuna sahaba mmoja akiwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifundisha ukinyanyuka katika itidali tuseme hivi: samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Lakini kuna sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma akasema hamdan kathira tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Yani haya maneno mengine yote akayaongeza hali kuwa Mtume hajayafundisha. Alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani ameongeza maneno haya ambayo mimi sijayafundisha? Yule sahaba akasema ni mimi ya Rasulullah. Wewe utakapokuwa nimekosea utanifundisha, kama nimepatia alhamdulillah. Mtume akasema raaitu bid'a sabina malakan yastadhirunaha yuhum yaktubuha. Yani nimeona karibia malaika 70 wanagombania kuliandika hilo neno kwa ubora wake na utukufu wake, wampelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna mja wako amekusifia katika maneno haya ambayo yana sifa kubwa kubwa katika haya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo. Baadhi ya watu wanafikiri pengine huyu sahaba alifanya bid'a, alifanya uzushi, kwa sababu Mtume alikuwa hajafundisha. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa sunna, manake kuna takriri, kuna kauli. Mtume akitamka neno ni sunna, akisema neno ni sunna, akifanya kitendo fulani ni sunna, akikiri jambo kutoka kwa masahaba ni mwenendo, ni sunna ya Mtume Muhammad na sifa. Kwa hiyo miongoni mwa hiyo ni ikrar, yani Mtume akikiri jambo alilofanya mtu au sahaba, maana yake basi linakuwa ni katika sheria. Kwa hiyo anatia saini kitu kiwe ni ibada, ni sheria, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii si uzushi, bali ndivyo dini ilivyokuwa. Na mambo mengi, hata adhana sio Mtume Muhammad alifundisha. Masahaba walioteshwa katika ndoto wakaja kumwambia Mtume, Mtume akapitisha. Kwa hiyo haya baadhi ya watu wanafikiria pengine ni uzushi, lakini si uzushi katika dini ya Allah, bali ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikiri, na miongoni mwa sunna iwe sunna ni ikrar, kwa maana ya kukiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndugu yetu Yahya Mombasa alitaka kutoa, alikuwa na maswali kama mawili, lakini la kwanza ambalo tuliwahi kulipata kwa sababu ya mawimbi ya sauti yalikuwa hayaingii vizuri, lakini nimeweza kumuelewa. Anasema tutoe nasaha kwa watu ambao wanawakemea wale wanaotumia madawa pengine ya kulevya, kuwakemea, kuwasukuma, kuwabugudhi, na hali ya kuwa wakati mwingine wanahitaji kuliwazwa na wakati mwingine kupewa maneno mazuri ya kuweza kuwatoa katika hali hiyo. Ni aina za maisha ya dunia hii, na baadhi ya watu wanaingia kutokana na pengine mazingira wanayoishi na jamii wanazokuwa kaa nazo, kwa hiyo wamejikuta wameingia katika hali ya mitihani ya kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo si vizuri kwa kweli kama mtu anakuwa na amepatwa na mtihani wa kuona mtu ndugu yake yumo katika hali ya madawa haya ya kulevya, ajaribu sana kumhendo, maanake kumchukua kwa utaratibu na kwa hikma na kwa busara, kiasi ambacho anaweza kumbadilisha kutoka katika hali ile na kumleta katika hali nyingine. Ni mitihani ya Allah. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kujikuta ameingia katika mtihani fulani. Kwa hiyo si vizuri ukawa ni mwenye kubugudhiwa, hata wewe binafsi huwezi kupenda. Kwa hiyo tunapenda kunasihi kama anavyotuomba tutoe nasaha kwa watu ambao wana mtihani huu, wasiwabugudhi kiasi hicho. Ni kuwa wakali, kuwa wakali kwa wale ambao wanajaribu kuingia katika vitu vya namna hii, lakini tayari wakishakuwa wameshaathirika namna hii, jaribuni kuwahendo taratibu, kuwashirikisha, kuwapa nasaha, kuwaweka katika mazingira ya kuweza kujitambua na kuweza kutoka katika hali hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ataleta kheri na kuwasaidia na watu waepuke na hivi vitu. Na kwa kweli lazima serikali zetu ziwe serious kuweza kupambana na hivi vitu, kwa sababu vijana wengi wanaathirika, si tu madawa haya ya kulevya, vileo, mapombe haya na masigara, wakati mwingine vitu ambavyo kwa kweli katika maisha haya hivi sasa ilibidi vitu kama hivi vipigwe marufuku moja kwa moja, lakini kwa sababu wakati mwingine watu wanavitazama katika mitazamo mingine ndio vinaendelea kuwepo. Lakini vijana lazima tuwalee watoto wetu, na wazazi lazima tuwalee watoto katika maadili ya kuweza kumtambua Mola wao na kujiepusha na uchafu huo. Naam, ndugu yetu Ramadhani wa kule Babati, yeye alikuwa anataka kujua na kwamba kulikuwa kuna eneo ya ardhi ambayo kuna kaburi la pengine mtu ambaye ni Muislamu, halafu baada ya muda mchache ikachukuliwa ile ardhi na ambaye sio Muislamu. Takriban baada ya miaka 10 kaburi liko sehemu hiyo, lakini ikaja pengine ikauzwa ile ardhi na ardhi ile ilikuwa na kaburi la Muislamu. Je, sasa itakuwa tunafanya vipi? Uhakika ni kwamba Ni vizuri Waislamu kila maeneo wanapokuwepo kujitahidi kuweka makaburi ambayo yatakuwa ni ya kuzika kwa pamoja. Si vizuri watu kuweka makaburi mbali sehemu tofauti tofauti, moja moja mbalimbali. Ni vizuri Waislamu wakachukua eneo fulani wakaliandaa kwa ajili hilo, ni kwa ajili ya kuzikia ndugu zao Waislamu. Ndio maana ikaja sheria ya ziaratul qubur, kwa maana kuna ziara kwenda kuzuru makaburi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Kwa hiyo itakapokuwa pengine mtu mbali na alizikwa pale na baadaye watu wakaja kuuza ile ardhi na kuna maiti ya ndugu yetu Muislamu na waliochukua sio Waislamu, kwa hiyo inaweza ikafanywa ihana, ikadhalilishwa ile maiti. Kwa hiyo ni vizuri, inawezekana na inajuzu kuweza kuchimba lile kaburi alafu kuitoa ile mifupa tutakayokuwa tumeikuta mle ndani, tunachukua pengine sanda nyingine alafu tunaizungushia vizuri, tunakwenda sehemu ambayo alhamdulillah ni ya amani na ya salama, tunachimba kaburi lingine. Basi sisi hatufanye ibada nyingine yoyote, pengine kuswalia au nila, ni kiasi cha kuihamisha na kufukua, kuchimba kaburi lingine na kumuingiza katika ile kaburi na kisha kufukia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakuwa tumemhifadhi ndugu yetu Muislamu. Ama tu kwa mipango mingine ambayo inakuwa si ya kisheria, labda unataka kujenga nyumba yako, sasa unataka kujenga eneo la makaburi, Uislamu unakataza kufukua maiti hovyo hovyo bila ya sababu ya dharura kama hii ya msingi ambayo tunaweza kufanya hivyo. Ndugu yetu Umu Musa, dada yetu huyu kutoka Kenya, alitaka kujua hivi wanawake kuswalia jeneza ni faradhi kifaya kama ilivyo kwa wanaume? Na je, kama itakuwa maiti imewekwa nyumbani, je, wanawake wanaweza kuswalia aliyekuwa jeneza lipo nyuma au lazima liwe mbele? Naam. Kuswalia jeneza wanawake hali kadhalika ni faradhi kifaya kama ilivyo kwa wanaume, hakuna tofauti. Na atakayeswalia manake anapata fadhila, na zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule yeyote atakayesindikiza jeneza mpaka ikaswaliwa mpaka kaenda kuzikwa ana qirataini, au atakayesindikiza tu jeneza hakwenda kuzika anasema anapata qirat. Na wanawake hali kadhalika wanapata pale, lakini wanapokuwa tu katika hali ya kuhudhuria pale nyumbani tu, lakini si kwenda makaburini. Wanawake wao hawaendi makaburini, wamekatazwa na sheria. Lakini kule kuhudhuria pengine nyumbani kwa yule mfiwa, wakamliwaza yule mfiwa, wanapata qirati. Alafu ikaletwa pengine ikaja kuswaliwa pale nyumbani, ikaswaliwa kama ni msikitini wapo, basi na wao wakaswalia wanawake, basi nao wanapata qirati nyingine, kwa maana kama vile wanaume wanakwenda mpaka kuzika wanapata qiratani. Na walipoulizwa wakauliza masahaba, ya Rasulullah, wama alqiratani ya Rasulullah, au mal qirat, qirat ni kitu gani? Mtume akasema mithlu jabal al-a'zam. Katika riwaya nyingine akasema mithlu jabal Uhud, maana yake qirati moja ni sawa na mlima wa Uhud, mlima mkubwa uko kule Madina, Saudi Arabia. Sio mkubwa sana kwa sababu ndio kama miongoni mwa milima mkubwa katika ule unaonekana kama mkubwa, lakini katika riwaya nyingine Mtume akasema ni mithlu jabalul a'zam, ni mfano mjabali kubwa kabisa, ndio qirati moja. Kwa hiyo unaweza kusema kwa hivi sasa pengine ni mlima wa Everest, ndio ambao unajulikana kwa sasa hivi duniani ndio mlima mkubwa kuliko yote dunia nzima. Basi hiyo ni maana yake unapata thawabu ya kitu kama hicho, kama ni dhahabu, ni pande la dhahabu kama hilo, unapewa tu kwa kwenda kuswalia maiti na kwenda kuzika. Kwa hiyo kwa wanawake hali kadhalika wanakwenda wakiswalia wanaweza kuswalia, na ni faradhi kifaya kama ulivyouliza, sio faradhi aini, sio faradhi lazima. Kwa hiyo wasiposwalia wote katika wanaume na wanawake wote tunapata dhambi, lakini wakiswalia tu wanaume peke yao, wanawake hawakuswalia, basi hampati dhambi, lakini ndio mmekosa fadhila. Na wanaume watakaokuwa wameswalia wanapata fadhila, wale ambao hawakuswalia hawapati dhambi, wale walioswalia wanawawakilisha wenzao, ndio maana ikaitwa faradhun kifaya. Kwa hiyo wanawake wanaweza, lakini je, kaburi jeneza hili liwe mbele au nyuma? Taban, natakiwa liwe mbele. Mtakapokuwa mnaswalia vyovyote itakapokuwa, mjitahidi nyie mwe nyuma, sio mwe mbele, kwa sababu hata wanaume wanaposwalia haijuzu kaburi liko nyuma, nyie mmesimama mbele, mnamswalia nani sasa? Manake linatakiwa liwe mbele, na hata nyinyi inabidi hali kadhalika mswali hali ya kuwa jeneza lipo mbele yenu. Au unaweza, maana nyinyi mnaweza kuwa mko nyuma ya wanaume, wanaume wametangulia, jeneza liko mbele. Ndugu yetu Ahmad wa Zanzibar yeye alitaka kujua kuhusiana na sala ya alasiri ina kablia na baadia. Kuna riwaya zimekuja zinaelezea ina kablia tena rakaa 4, lakini asah inawezekana kuwa ni rakaa 2. Kwa maana ndio ambazo zimesisitizwa, lakini baada ya alasiri hakuna baadia. Naam. Ndugu yetu Halima wa Dar es Salaam anataka kujua kama mtu ameolewa alafu bila ya talaka akakaa mwaka mzima, na mume akiulizwa anasema mimi najua kuoa sijui kuacha. Subhanallah. Kwa hakika kuna watu hawaishi katika maadili ya Uislamu na watakuwa mas'uli makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Umemchukua binti wa mtu, umehakikisha kwamba unataka naye kwa wema, nitaishi naye kwa wema, tukibidi kuachana tutaachana kwa wema, alafu unakuja kumwambia kwamba mimi najua kuoa sijui kuacha. Haya maneno ya kijeuri namna hii unayapata wapi? Hivi wewe ndio ambaye umemuumba huyu binti, kwa nini unakuwa unaleta maneno ambayo yanakuwa hayana staha wala hayana stara wala hayana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inatakikana kila mmoja katika sisi, hasa wanaume, umekuwa mara nyingi wakiwanyanyasa sana wanawake, na baadhi ya wanawake nao wamekuwa wakiwanyanyasa wanaume, lakini si sana kama ambavyo wanawake wanavyonyanyaswa na baadhi ya watu na ukatili wa namna hii. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza akasema, wala yatadharuha kalmuallaqa, mnapogongana mmegombana, basi imebidi mwanamke huyu humtaki tena, wewe umeshaona pengine umepata mke mwingine au umepata binti mwingine, ambayo ni makosa. Kama mke huyu mwanzo ambaye uko naye hana sababu yote ya msingi ya kumwacha, basi tu pengine amechoka kwa sababu umri umekuwa pengine ameishi naye miaka 10, 15, 20, sasa unamwona kama akachoka fulani, wewe ndio ambaye umesababisha kumchosha. Kama alikuwa binti mzuri sasa anaonekana ni mzee, wewe ndio ambaye umeishi naye, na wewe kadhalika ushakuwa ni mzee. Kwa hiyo kama umemchosha, ni wewe ambaye umemzalisha watoto wengi pengine mpaka imefikia sasa mwili wake, nyama zake za mwili zimekuwa zimechoka, ni wewe. Kwa hiyo vumilia, chukua subira, endelea kuwa naye. Kama humtaki tena na kuwa kuna sababu ya msingi ambayo inapelekea utake kumwacha, ndio unaweza kumwacha, lakini si kumtelekeza. Anakuwa kama vile muallaka, maana yake ametundikika hivi, hajulikani yuko juu wala hajulikani yuko chini. Maana ungempa talaka angejua yuko chini, muda wake wa ile ungemalizika, angeolewa pengine na mwanamume mwingine. Lakini wewe umemtelekeza, huji nyumbani, humshughulikii, humwangalii, la, itakuwa masulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni makosa ndio dada yangu. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kuita wazazi wako au wazazi wake ikiwezekana wakutane waweze kulizungumzia hili jambo, kwa sababu mwanamke kama alivyo mwanadamu, mwanamume alivyo, kila mmoja ana hisia katika miili yake. Kwa hiyo kila mmoja anamhitaji mwenzie. Sasa anapokuwa ametelekezwa, mwingine huyu mwanamume yeye anapata anachokitaka, huyu mwanamke hapati, ni dhulma. Kwa hiyo inatakikana haraka sana, tena muda wa mwaka mmoja ni mwingi, angalau miezi 6 mwanamume haeleweki, nenda kwa walii wake, mtafute baba yake mzazi au ndugu yake yote ambaye pengine alikuwa walii katika kipindi cha harusi yako, basi huyo mueleze hii shida yako, kiitwe kikao, muweze kutoa maamuzi kwamba huyu mwanamume anachukua hatua gani. Analazimishwa atoe talaka kama ni kadhi, na mimi napeleka mashtaka kwa kadhi wa Kiislamu, alafu atalazimishwa atoe talaka, na kama akikataa basi lazima atakuwa atachukuliwa hatua za kisheria. Na kama ikishindikana vile vile mwanamke amepewa uhuru vile vile kujivua katika ndoa yake, inaitwa khulu, maana yake anaweza akajivua, sio manyanyaso yanatokea na japokuwa kujivua vile vile kuna hiyo misingi ya sheria kama hii, kwamba pengine mume amemtelekeza tu, na pengine wanatokea wanaume wengine, basi inawezekana wanataka kukoa. Sasa ni vizuri lakini ukifanya khulu maana yake inabidi urejeshe mahari ambayo umeitoa. Kwa hiyo ni vizuri akalazimishwa atoe talaka ili huyu binti awe huru na kuweza kuolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo kikao kile kifanyika, maamuzi yapita, basi ili solution ipatikane, ili kila mmoja awe huru kuweza kuendelea na maisha yake kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in yatafarraqa yughnihimullahu kulla min fadli, kama wakiachana basi kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza vile ambavyo anavijua mwenyewe Allah Tabaraka wa Ta'ala. Naam. Ndugu yetu Abu Faisal wa Kilimanjaro anataka kujua kwamba waliswali swala Ijumaa na eneo fulani la nje likawa liko kubwa, maana yake wakatengwa sehemu watu wengine ili waweze kuswalia huko, lakini bahati mbaya walikuwa wakiswali wanatumia spika, lakini matokeo yake ni kwamba umeme ukakatika, spika za nje zikawa hazisikiki na imamu hasikiki kwa sababu yuko mbali. Sasa je, walichokuja kushtukia ni kwamba watu wanatoka, wao wapo katika sijida. Jambo la kwanza, tunatakiwa misikitini tuwe makini sana hali kama hii, kwa sababu ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mubaligh, yani kuna kuwa na mtu ambaye anafikisha sauti baada ya imamu. Yani Mtume anaswalisha, pengine sauti yake imeishia nusu ya safu katikati ya msikiti. Hasa wale wa nyuma kabisa kule msikiti wanakuwa tena hawamsikii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa mmoja katika masahaba yeye anatoa sauti nyingine, Mtume akisema Allahu Akbar, yule wa nyuma kabisa Mtume naye anasema Allahu Akbar. Kwa hiyo inakwenda sauti nyuma zaidi kwa wengine, na kama kuna msikiti ni watu ni wengi zaidi, na mwingine watatu naye anaitikia kule nyuma, ili kupokezana kuweza kumsaidia imamu kiasi ambacho watu wote waweze kusikia na mwendelezo wa swala inavyokwenda. Lakini baadhi yetu wengine tunakuwa ile hatulijui, umeme umekatika kama hivi, tunanyamaza kimya. La, unatakiwa wewe sasa unatoa sauti, kwa sababu pengine hata wewe mwenyewe unamsikia imamu kwa mbali. Je, wale ambao wako mbali zaidi? Kwa hiyo wewe ukiwa pale unatakiwa useme, umwige imamu sasa, useme Allahu Akbar, samia Allahu liman hamida, mpaka imamu akisema assalamu alaikum, na wewe ndio unasema assalamu alaikum.
Kwa sauti kiasi ambacho wengine wasikie. Haya, hilo alikufanyika. Matokeo yake mpaka watu wamo katika wanashtukia, wapo wamesujudu, watu wanatoka msikitini, kumbe imamu alishakaa na tashahudi kashaleta, watu wametoka msikitini. Cha kufanya ni kwamba wewe vile vile utarudi sasa, utatoka katika sijida. Kama ni ya kwanza utaenda na ya pili ili ukamilishe sijida ya pili, kama ilikuwa ndo rakaa ya pili unamalizia, alafu utakaa tashahudi, alafu unatoa salamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unakuwa umepata fadhila ya jamaa na Ijumaa umeipata kwa sababu dharura imetokea. Na hiyo dharura haikuwa yani wewe sio kitu ambacho kimekuja wewe umekisababisha, bali ni mazingira yamekisababisha. Lakini swali lake akawa ameuliza, je, inajuzu mtu kunyanyuka ukaangalia kunaendelea nini, mbona kumekuwa kimya? Naam, inajuzu. Kwa dalili gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anaswalisha mjukuu wake ima Hasan au Hussein kama riwaya inavyosema, katika moja wa wajukuu zake akawa amekaa katika kichogo cha Mtume Muhammad na hali ya kuwa amesujudu. Sahaba mmoja anayehadithia kisa hichi anasema, nikanyanyuka ili niangalie Mtume imekuwaje, ameondoka, amefariki au amekuwaje? Anasema mara nikamwona mmoja katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako katika mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikarudi kusujudu. Na baada ya muda Mtume naye akanyanyuka, tukasoma tashahudi, tukatoa salamu. Wale ambao hawakujua tukio wakawa wanaulizana kuna nini, kuna nini. Mtume alipoona hali ile akamwambia, jamani, ni wajukuu zangu wawili Hassan na Husaini, ninawapenda sana, na anayenipenda mimi basi na awapende hawa wajukuu zangu. Kwa hiyo alikuwa mmoja katika wao mgongoni mwangu, nikakarihika, yani nikachukizwa kumtoa aondoke katika raha zake. Kwa hiyo ikawa imenichukua kusujudu muda mrefu ili nimwache mpaka amalize raha yake, alafu alipomaliza nikanyanyuka na mimi ndo naye akawa amekwisha ondoka. Angalia mapenzi hayo kwa Mtume sasa na watoto, kinyume cha watu wengine huwa hata wanawasukuma watoto wakati wanaswali. Hii si vizuri, kwa sababu hawa ni wadogo na wanahitaji kujifunza kwako wewe, na pengine ndio katika wewe unaposwali nyumbani basi wanakuwa wanajifunza. Naam. Kwa hiyo inajuzu kunyanyuka kuweza kujua kuna hali gani, ili baadaye unarudi ukishaelewa kuna nini, ili ndio uweze kumalizia sala yako, na wala utakuwa hujamkhalifu imam kwa makusudi. Ukinyanyuka wale hakuna, ukinyanyuka kabla imam na kwa makusudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utafufuliwa yawm al-qiyama na sura ya nguruwe. Yani yule anayemtangulia tangulia imam au anakwenda naye sambamba, imam amenyanyuka naye ameenda, au umemtangulia imam kabla imam hajaenda kurukuu au hajaenda kusujudu, basi umefanya makusudi hayo, utafufuliwa yawm al-qiyama hali ya kuwa una sura ya ngamia, ya nguruwe, waliyadhi billah. Na mtumalizia anasema naam. Swali lake lingine alikuwa anataka kujua Abu Faisal, je, tashahudi kunyoosha kile kidole akitoe wakati gani? Pale anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, au akiwa tangu mwanzo anasoma tashahudi? Tunasema ni tangu mwanzo anaanza kusoma tashahudi. Ukishakaa tu unakunja mikono yako, vidole hivi vya mkono wa kulia unavinyoosha vizuri juu ya paja la mguu wa kushoto, mkono wa kushoto juu ya paja la kushoto, na mkono kiganja cha kulia juu ya paja la kulia. Unafunga vizuri vidole vyako, unafunga vidole vyote namna hii, unakiacha kidole cha shahada peke yake, kwa sababu Mtume sasa alimuona mtu ametoa tashahudi namna hii, maana kidole hichi nacho kimenyoka, akamwambia ahid ahid, maana yake pwekesha pwekesha. Akafunga namna hii fundo na kidole chake akakamata, kwa maana kuashiria kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ashhadu an la ilaha illallah, nashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na Muhammad ni mjumbe. Kwa hiyo unaanza kusoma tangu pale unapokaa tu, atahiyatu almubarakatu wassalawatu wattayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu, mpaka mwisho na dua unaomba na aliyekuwa umetoa shahada mpaka imamu atoe salamu, au kama unaswali peke yako mpaka utoe salamu, ndio unaposhusha vidole. Kabla ya kutoa salamu, maana yake unashusha kidole chako unatoa salamu alikuwa umnamalizia sala yako. Naam, ndugu yetu Ali wa Tunduma alitaka kujua kwamba je, mtoto anapozaliwa anaadhiniwa na kupewa jina hapo hapo? Hapana, anaadhiniwa tu jina. Tunakuwa tumesha baada ya kuzaliwa mtoto tushajua ni wa kiume au ni wa kike. Kwa hiyo tunaanza kutafuta jina sasa. Tumeshapata jina siku ya kwanza mtoto amezaliwa, siku ya pili tunalo sasa hivi tumeshalipenda, tumelichagua mpaka siku ya saba sasa ikifika ndipo ambapo anaitwa lile jina rasmi sasa, kama ni Abdurrahim, Abdurazak au ni Fatma au ni Aisha, basi hapo ndipo linakuwa lile jina ni rasmi. Ama kuadhiniwa ni kuadhiniwa tu katika sikio la kulia, ingawa kuna kauli sio ni dhaifu kwamba kukimu swala upande wa kushoto, lakini unamwadhinia tu sikio la kulia na sauti ya sio kubwa, usio kumpasua mtoto sikio. Ni adhana ya kawaida tu, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka kama adhana ya kawaida basi inatosha hiyo. Manake unamleta duniani, cha kwanza anachokisikia ni kalima ya tauhidi, ni kalima ya adhana, Allah ni mkubwa. Kwa hiyo mtoto anaingia katika ulimwengu aliyekuwa anamtambua Mola wake zaidi na amemsikia katika dunia kwamba wanamtaja. Na swali letu la mwisho alikuwa anauliza ndugu yetu Amina, dada wa Dar es Salaam, huyu dada yetu Amina, Kwamba kuna baadhi ya mtu pengine amemuoa mke alafu mke wake hamuite mke wangu, anamuita we mama au sijui fulani tu jina lake anamuita. Si vizuri, si mapenzi. Ni vizuri kabisa mkeo umuite Lazizi, umuite mke wangu, mpenzi wangu, vitu maneno ambayo yanatengeneza zaidi mapenzi na raha katika nafsi. Lakini mtu anamuita mke wake mama, njoo niandalie mama yako huyo, ni makosa makubwa katika sheria na inaleta chuki wakati, au bibi, unamuita mkeo bibi aliyekuwa yeye ni mkeo. Kwa hiyo muite yale majina mazuri ambayo tunayafahamu, mengine kwa Kiingereza, wengine wanasema ndio yanakuwa mazuri zaidi, kama kwa Kiarabu alhamdulillah, kwa Kiswahili. Lakini yote ni majina ambayo, maneno ambayo utamuita katika majina mazuri ambayo yanazidi kutengeneza mapenzi, na hiyo ndio inaleta undugu, urafiki zaidi, maana mapenzi yanakuwa ni mazuri na watu wanaendelea kwa kupendana katika uhai wao. Lakini tusiitane majina ambayo yanakarihisha na yanatia chuki katika nafsi kiasi ambacho watu wanashinda kuelewana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kipindi chetu kwa siku ya leo, na tunawatakia wale watazamaji wote ambao wamepiga simu na wale ambao hawakupiga simu wamekaa kwa ajili ya kusikiliza, tunawatakia usiku mwema wenye kheri, na tuamke alfajiri ya kesho tukiwa katika afya nzuri na salama. Tusichelewe kuswali sala ya alfajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kufikia hapo tunasema tu subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ndugu yenu Salim Shams, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana ujibiwe. Wasiwasi wako